Pacome kuwavaa Mamelodi. Taarifa mpya hali ya Pacome yao balaa. Wakati mashabiki wa Yanga wakizidi kuwa na presha kubwa juu ya kuumia kwa wachezaji wao, imefahamika ripoti ya wachezaji hao wawili walioumia kwenye mchezo dhidi ya Azam, kiungo Pacome Zouzoua na beki yao Kosisi Attohoula, itajulikana ndani ya saa 72. Kwenye mchezo huo uliopigwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, vinara wa ligi Yanga wakifungwa mabao 2-1, mastaa hao tegemeo walishindwa kumaliza mchezo kutokana na majeraha aliyoyapata. Pacome aliumia katika dakika 28 na kutolewa ndani ya kipindi cha kwanza akiwa amebebwa akashindwa kutembea na kurudishwa vyumbani. Hata hivyo, Pacome alionekana amefungwa bandeji kwenye goti. Yao naye aliumia mwishoni mwa kipindi cha pili na kutolewa huku akichechemea na kuongeza idadi ya majeruhi katika mchezo huo. Sasa ipo hivi, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema ripoti ya majeruhi hao wawili itatoka ndani ya saa 72 baada ya wachezaji hao kufanyiwa vipimo na kujua ukubwa wa majeraha yao. Na nukuu maneno yake: kweli wachezaji hao wamepata majeraha, madaktari wetu wanahangaika kupata majibu ya vipimo ambavyo wamefanya. Ripoti kamili tutaipata ndani ya saa 72. Majeruhi tulionao sio wengi, lakini wote ni wachezaji muhimu. Kwa hiyo hata huku kwenye utawala tumekuwa tukipokea simu nyingi kutoka kwa watu mbalimbali, wakubwa kwa wadogo wa klabu hii, wakitaka kujua hali zao. Tuwaondoe hofu mashabiki na wanachama wa Yanga, uongozi na madaktari wanafuatilia kwa umakini mkubwa maendeleo ya wachezaji wao na tutawajulisha haraka, amesema Ally Kamwe. Licha ya Pacome Zouzoua na Yao Kosisi Attohoula, pia Khalid Aucho ni majeruhi, lakini ripoti zinasema kwamba Jumanne hii ataanza mazoezi mepesi. Yanga sasa inajiandaa na mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, ambapo mechi hiyo imepangwa kupigwa Machi 30 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni kushukuru sana mdau wetu wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa nasi, na ili uendelee kusalia kupata taarifa hizi, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like pamoja na kucomment. Pia tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika_mubashara. Mimi ni Sanifa Khalifa.